Amen.
Huwa nafurahia sana nikishuhudia Kristo, sababu najua wakati atakuja atanishuhudia mbele za malaika.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inasema atatushuhudia mbele za malaika, anatujua. Na tena hata tukiwa hapa, tukiwa hai, anashuhudia, anatujua. Asifiwe Bwana.
Hallelujah. Amen.
Sababu tunaamka salama, tuko na uhai, tuko na afya. Hayo mambo imefanyika ni Kristo ameshuhudia, anatujua.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati twetagira Kristo agatumbũra oka na mbere ya araika, no ũmũthĩ nĩ atumbũrite tondũ nĩ atũhete muoyo.
Yeah.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo ni mzuri sana kushuhudia Kristo ni Bwana, na nimesikia wengi wetu wamesema wameokoka, na hiyo ni mzuri. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sababu wakati unasema umeokoka, kuna vita za kiroho umepigana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Vita zingine tu zinahitaji tu kushuhudia tu.
Ushuhudie.
Ukisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, hata wale tuseme pale barabarani mnakutana na watu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo hao watu hata ile mzaha walikuwa nayo wanawa. Kwa hivyo ni kusema hiyo vita ya mzaha ama ya matusi ile pengine mtu alikuwa anataka kutusi mwingine.
Wanaona.
Ukisema nimeokoka, wanasema he, hapa kuna mtu ameokoka. Kwa hivyo hata kama ile tulikuwa tumepanga si mzuri, wacha tumuondokee, at least tuende mbali kidogo. Kwa hivyo ni kusema ukishuhudia kuna vita zingine tu zinataka tu ushuhuda. Kwa hivyo tukae tukisema Yesu ni Bwana, tukae tukishuhudia, tukae tukisema Yesu ni Bwana, sababu wakati unashuhudia kuna vita umepigana.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Tutaenda katika maandiko katika Genesis 22.
Amen.
Kĩambĩrĩria 22.
Mm.
Kĩambĩrĩria nĩ 22. Tũmĩthome. Genesis 22. Kuma ĩmwe, rekei tũthome.
Amen.
Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩ, Iburahĩmu ĩ, nake agĩĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo, o ũcio wa mũmwe, ũcio wendete mũno, o we Isaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria, ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra, atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Iburahĩmu akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra, agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai. Kĩambĩrĩria nĩ 22 twĩ mũhari wa kana. Na mũthenya wa gatatũ we Iburahĩmu agĩgĩtira maitho akĩona kũndũ kũu e kũraya. Nake Iburahĩmu akĩra anake acio a gwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũkahakĩre Ngai kuo, tũkĩmũcokerere. Nake Iburahĩmu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu, agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka, nake agĩthiĩ agwete mwaki na kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩarĩria ithe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, Baba. Nake Iburahĩmu agĩcokia, niĩ ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici-ĩ, ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha? Nake Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩekwĩyonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Nao erĩ magĩgĩthiĩ, magĩgĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Iburahĩmu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka akĩara ngũ o wega. Ningĩ akĩoha mũrũ Isaka akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio. Nake Iburahĩmu agĩtambũrũkia guoko, akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, Iburahĩmu. Nake Iburahĩmu agĩĩtĩka akiuga, niĩ ũyũ. Kĩambĩrĩria 22 twĩ mũhari wake wa 12. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩĩ kĩu na guoko gwaku, ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Iburahĩmu agĩgĩtira maitho akĩbaranga, na atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ. Nake Iburahĩmu agĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo, akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ. Nake Iburahĩmu agĩtua handũ hau Jehova Jire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo kĩrĩa kĩbatarainie gĩkoneka. Asifiwe Bwana.
Amen.
Thank you. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ndahoya kũhũthĩka nĩwe ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ngocithia rĩtwa rĩaku Ngai o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria Mwathani, tũhe ngoro njororo ta nyama.
Kiugo gĩaku kĩone ha kũhurũka.
Yes, Lord.
Twetigania harĩ na twaũcokeria ngatho. Thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona gĩikaro gĩkĩ twoka twanyitwo ũgeni, twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, o ta ũrĩa ugĩte harĩa hothe tũgathiĩ tũnyitwo ũgeni, tũgatiga kĩrathimo Ngai.
Yes.
Kĩrathime mũciĩ ũyũ no wĩke wega, ona ithuĩ tũrathime mabataro-inĩ maitũ, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia.
Yes. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kama tu vile tumesoma maandiko, ni wakati Mungu aliambia Abraham amtolee Isaac.
Name of
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu erirwo arute Isaka. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hata sisi kwa maisha yetu huwa tunaambiwa tutoe Isaac ama tutoe yale mambo ambayo tunapenda. Asifiwe Bwana.
Amen.
Yale mambo ambayo tunafuata sana, Mungu anatuambia wacha hii unifuate. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sababu aweza kuwa Isaac wako unatakikana uokoke. Kwa hivyo ni kusema Isaac wako ni roho yako. Roho yako ndio unatakikana upatie Mungu, uamini Kristo na ushuhudie Kristo ni Bwana. Asifiwe Bwana.
Amen.
Koguo Ngai nĩ atwĩraga maũndũ-inĩ maingĩ, tũmũnengere maũndũ maitũ. Asifiwe Bwana.
Mm.
Kama saa hii tumepeana Isaac. Isaac wa kuwa sababu pengine tungekuwa kwingine, hiyo masaa ambayo tumepatia Mungu, huyo ni Isaac tumepatia Mungu.
Mm.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Nao maandiko inasema hivi, wakati Abraham alikuwa anaenda, walienda, ndio alitii Mungu, akatii Mungu. Sasa nataka tuone mazao ya kutii, kana ndĩrenda tuone rĩrĩ maciaro ma gwathĩka. Asifiwe Bwana. Sababu tunafaa kutii. Maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 inasema hivi, wakati Saul aliambia Mungu, nimesikia ama nimetenda kadri na mapenzi yako. Lakini naye Samueli akaambia Saul, kutii ndio kuzuri hata kuliko kutoa dhabihu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Samueli akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, gwathĩka rĩ nĩ kwega gũkĩra kũruta igongona. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo tunafaa kutii vile Mungu anasema, sababu wakati tunatii naye Mungu anachukua hatua ingine na tunapata kubarikiwa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa Abraham alitii. Hii inaonyeshana wakati tu Abraham alipiga tu hatua moja kutoka kwake nyumbani ndio aweze kuelekea huko Mount Moria. Na maandiko inasema hata kule Abraham alikuwa anaenda hakuwa anajua. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tondu erirwo atiriri, kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma icio ina kũu Moria. Asifiwe Bwana. Koguo ni akũre, ilikuwa aondoke. Sasa akifika na huko ndio atajua kama ako safarini, ndio sasa ataelekezwa ni wapi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa ile tunaambiwa na Mungu tunafanya, na ndio ukiendelea kufanya ndio hata hiyo maelezo ingine unaelezwa. Asifiwe Bwana.
Amina.
Kwa hivyo kwanza usikae chini uanze kuuliza Mungu, umeniambia niende, niende wapi? Asifiwe Bwana. Ndũkanjie kuuria ciũria ũrĩ oro hau. Asifiwe Bwana. Inafaa unaanza safari, useme kama safari ya kuokoka.
Amen. Amen.
Hufai kuuliza maswali mingi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati nitakuwa nini, nitakuwa nakaa aje, nitakuwa nakaa namna gani? Wewe unafaa kuokoka. Ukishaokoka, hiyo ingine Mungu anakupangia.
Amen.
Asifiwe Bwana. Na hiyo inaonyeshwa na katika kitabu cha Kutoka 14. Kitabu cha Kutoka 14 inasema hivi. Wakati wale Waisraeli walitoka Misri, maandiko inasema walitoka usiku, hata hakukuwa mambo ya asubuhi. Asifiwe Bwana. Gũtiarĩ atĩ gũkĩe atĩ mũthiĩ mũkĩonaga. Ilikuwa usiku, sababu hata Firauni mwenyewe aliwaambia, wakati sasa tumeona wale watu mafirstborn wetu wamekufa, sasa hatutangoja mfikishe asubuhi. Nyinyi anzeni safari, sababu ikifika asubuhi hata mimi Firauni sijui kama nitakuwa hai. Asifiwe Bwana.
Amen.
Firauni akiuga atĩ ona gwakia ndiũĩ kana nĩngũkorwo ndĩ muoyo. Koguo anjia thabarĩ tu. Maandiko inasema midnight ama katikati ya usiku ndio walitoka. Maandiko inasema hivi katika Kutoka 14, hata hawaku, yani ile walikuwa wametengeneza nini? Dawa kimerekia mikate ya kupika mikate. Maandiko inasema hata hiyo unga walikuwa wamekanda kwa maji waliifunga na nguo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo hata hakukuwa ati kujipanga. Kwa hivyo Mungu akikwambia toka, si ati ni kujipanga, yeye ndiye anakupangia na huko mbele. Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inasema aliambia Isaac, akachukua Isaac wakaenda. Alafu akaambia akina Eliezeri. Eliezeri ni yule warutaga wĩra kũu. Asifiwe Bwana. Akawaambia waende. Kwa hivyo hata Eliezeri mnaona akiambiwa usiku, anaambiwa kesho ikifika saa 9 za usiku ni Toka hapa kuelekea Moria. Asifiwe Bwana. Na mimi nasifu Mungu sababu hata Eliezeri ama wale walikuwa wakihudumia Abraham, hata wao hawakuwa na maswali mingi. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata sisi tusiwe na maswali mingi kwa ufalme wa Mungu. Asifiwe Bwana. Ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtige kũũragia maũndũ maingĩ, tondũ Mwathani nĩ akoragwo ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Asifiwe Bwana. Jibu lile liko katika maandiko, ndio tusiulize mambo mingi kuhusu vile tunaenenda ama kuuliza vile tutapata ama kuuliza tutakula nini ama tutakunywa nini. Iko katika Mathayo 6. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema tutigetangĩkĩre. Atĩ ona nyoni rĩ nĩ aciheaga gĩa kũrĩa na itirĩ makũmbĩ na itithiaga kũmatha. Asifiwe Bwana. Jibu lingine bado liko katika maandiko. Yeremia 29 mstari wa 11 inasema Mungu huwa anatuwaza mema, huwa ametupangia mazuri, ndio maisha yetu yawe mazuri na maisha yetu yawe ya kufanikiwa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ukifanya jambo la Mungu ama ukienenda kuhudumu ama ukihubiri neno ama ukifanya mapenzi ya Mungu, tusiwe na shaka. Asifiwe Bwana. Ndugakorwo wĩna nganja, tondũ nĩtuona hena maandĩko merĩ. Kuna maandiko mawili sasa hapa tumetaja, kati ya yale mengine ni mengi ambayo yako na ya maandĩko marĩa mena anja yaku nĩ maingĩ. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema hivi, wakati Abraham alichukua Isaac, Isaac anauliza maswali, anauliza babake, hapa naona kuni, hapa naona kisu, hata wewe nakuona wewe ndiye kuhani yule atatoa dhabihu. Lakini katika sacrifice kuna ile mambo inakuwa. Asifiwe Bwana. Kunakuwa na ile nyama ya kutolewa dhabihu na kunakuwa na moto na kunakuwa na kuhani. Asifiwe Bwana. Kuringana na ibuku rĩa Lawi kana rĩa Leviticus, no nginya mũthĩnjĩri Ngai akorwo eho na igongona rĩkorwo eho na mwaki. Asifiwe Bwana. Lakini Isaac alikuwa anaangalia, anaona kuna kitu haoni. Asifiwe Bwana. Haya, naye akauliza babake, naye babake akamwambia Mungu atapeana. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata yale mambo ambayo tunahitaji maishani mwetu, tuamini Mungu atapea, sababu katika kitabu katika Isaia 65 maandiko inasema hivi, Isaia 65 atĩ ona tũtahoete Ngai nĩ akoragwo atũhete na nĩ akoragwo atũhingĩirie ũrĩa tũrenda. Asifiwe Bwana. Hata kabla hatujaomba Mungu anajua mahitaji yetu. Asifiwe Bwana. Koguo ihoya rĩu ũngĩthoma rũcinĩ rĩ, kana ũngĩririkana ũguo rũcinĩ rĩ, ukikumbuka hiyo tu ukitoka useme Mungu, wewe unajua kile nahitaji. Na maandiko hapa Isaia 65 imesema hata kabla sijaomba unajua kile ninahitaji. Kwa hivyo hata ile ombi utaomba wewe ni ya kushukuru. Rĩu ũgũcokia ngatho uge thengio Mwathani tondũ nĩ ũhete, thengio Ngai tondũ wĩ hamwe nani, na thengio Ngai tondũ ngĩcoka nĩ ngũkorwo ndĩ na kĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Sifiwe Bwana. Nayo maandiko sasa hapo unapiga muhuri ile maandiko iko katika Zaburi 118. Ile inasema ile Mungu anapenda kutoka kwetu ni shukrani. Sifiwe Bwana. No gũcokia ngatho. Sababu hata kama hiyo mvua inanyesha, hakuna mtu amesema kunyeshe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo sisi tunafaa kufanya nini? Kushukuru. Asifiwe Bwana. Ithuĩ tuige gũikara tũgĩcokagia ngatho. Na ndipo hata Second Thessalonians chapter 5 inasema tugucokia ngatho hĩndĩ cio maũndũ-inĩ mothe. Pale unapita unasema asante, yale unapata unasema asante, hata kama ni mabaya, hata kama ni mazuri, wewe shukuru Bwana, sababu ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema hivi, wakati Isaac anabebwa ama wakati Isaac anaenda kutolewa dhabihu, sababu yeye hakuwa anajua ni yeye. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema hivi, yeye alikuwa ana complain ama alikuwa anauliza maswali wakati walikuwa anaenda Moria. Asifiwe Bwana. Lakini maandiko ikimalizia pale inasema hivi, wakati walifika sasa, wakafika naye Abraham akaambia akina Eliezeri, kaeni hapo na punda, sisi tuenende juu ya mlima tuweze kutoa dhabihu. Asifiwe Bwana. Hĩndĩ ĩno Eliezeri merwo maikare na harĩa rĩ, ithuĩ no twambe tumenye atĩrĩrĩ, sisi kwanza tujue hivi, sisi sio watu wa kuambiwa tukae na hapo. Asifiwe Bwana. Sisi ni watu wa yani tũrĩ gũkorwo igongona-inĩ.
Tuwe kwa madhabahu, tusiwe tukikaa na hapo.
Amen.
Hata kama ni Sunday tunakuwa kwa madhabahu, kama ni ibada tunakuwa huko mapema. Asifiwe Bwana. Tusiwe tukiuliza ati rũcinĩ kũhunjirio atĩa, ama ibada ya asubuhi ilikuwa inahubiriwa aje, ilikuwa inahubiriwa na nani? Asifiwe Bwana. Kwa hivyo tusiwe tukiwachwa hapo kama vile akina Eliezeri waliwachwa kando. Tutigage gutigagwo na tutigage gucererwo ni kanitha. Asifiwe Bwana.
Amen.
Tuwe tukifika huko mapema, kanisa inaanza tukiwa hapo, neno la asubuhi tunasikia, yani ile mambo inafanyika kanisani tunajua.
Tunajua.
Ile asifiwe Bwana.
Amen.
Tutigakoragwo tũrĩ a gũtigwo na hau.
Mm.
Rekei tũragie atĩrĩrĩ, ona ngorwo nĩ tũtigagwo na hau gũgĩthiĩ kũhunjio rĩ, ona ngorwo nĩ tũtigagwo na hau gũgĩthiĩ gũtungatwo rĩ, tũtigagwo nĩkĩ?
Mm.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nafaa kuwa kama Peter na John na James, wale ambao hawakuwa wanawachwa na Yesu.
Mm.
Wakati Yesu anaenda juu ya mlima katika Mathayo 17, wakati wanaenda juu ya mlima, unaona Peter na James na John hawaachwi.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hawa wengine wanawa koguo tukona atiriri, o haha kĩambĩrĩria 22 rĩ, ona harĩa Mathayo 17 nĩ harĩ matigirwo thĩ ya kĩrĩma. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na arĩa matigirwo thĩ ya kĩrĩma walipata siku ndefu. Asifiwe Bwana. Nĩ monire mũthenya mũraihu.
Amen.
Msikubali kuachwa na Mungu. Hata watu unaona kama vile tumekuja ushirika, msijaribu hata kidogo kuachwa na huko nje, ati wewe unajikuta hauko kwa ushirika. Rĩu ũguo twĩ haha ngwatanĩro-inĩ rĩ, twĩna mũnyaka kana twĩna kĩrathimo, tũtigatigagwo na hau. Asifiwe Bwana. Sababu kama yule hakukuja ushirika, hajui kumehubiriwa na nani, hajui message ilikuwa na gani, hajui hata chapter ilikuwa lakini wewe umekuja kwa ushirika umejua. Asifiwe Bwana.
Hallelujah.
Eliezeri magĩtigwo na hau. Koguo Eliezeri rĩ, ona ndaiguire mũgambo wa mũraika, ndonire ndũrũme ĩyo yarĩ kĩrĩma igũrũ. Kuna mambo mingi ambayo wale waliwachwa chini ya mlima hawakuo, lakini wale walienda juu mlimani walisikia sauti ya malaika.
Hawakuwa.
Hata nyinyi ambao mmekuja kwa ushirika, tumesikia sauti ya Mungu na tumesikia maandiko.
Amen. Ya Mungu.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inasema hivi, wakati Abraham alitii kufika huko juu juu mlimani, unaona sasa Mungu amegeuza instruction. Kwa hivyo Mungu anaweza kukwambia fanya hii, ukichukua tu hatua hivi, ukifika na hapo, Mungu akwambie sasa, nimeona umetii. Kwa hivyo hii kitu ambayo ulikuwa unataka kunitolea, hiyo sasa nimekurudishia.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu ta ũguo tũkire ngwatanĩro, Mwathani akoiga atĩrĩrĩ, mathaa maya ũkire ngwatanĩro ndũgũte. Asifiwe Bwana. Ile masaa umetumia kwa ushirika hakuna kupoteza. Mungu ata make sure ukitoka hapa, ile masaa ambayo utakuwa na hapo nje, kile kitu ambao ungetimiza the whole afternoon, Mungu ata make sure umetimiza.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amina, amina, amina.
Kwa hivyo unaona ni faida kwetu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kukaa katika presence ya Mungu ni mzuri. Tunaona hata huko juu ya mlima Abraham anapewa mbuzi. Hata wewe unaweza shindwa. Yule mtu ambaye alikuwa akilisha hizo mbuzi, mũndũ ũrĩa wathiĩte kũrĩithia mbũri icio kũu kĩrĩma igũrũ rĩ, na agĩtara mbũri ciake akĩona ciothe iho. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hakuona hiyo. Na maandiko inasema ilikuwa imeshikwa pembe na zile vitu zile mimea zinakuanga ndike, zile mimea zinakuanga huko kwa msitu ikaishika. Kwa hivyo hata nikusema yule alikuwa amekuja kulisha hizo mbuzi, hata akiteremka, na mnajua zile mbuzi ziko na pembe ndizo sana sana zinaongoza huko mbele. Koguo mũndũ ũcio ndahotire kũnũtia atĩ mbũri ĩrĩa ĩtongoragia rĩ, ĩrĩa ĩtongoragia irĩkĩra nĩ nyonaga hĩa harĩa mbere ngamenya ĩho. Mũndũ ũcio ndanotire. Asifiwe Bwana. Huyo mtu hakujua amewacha mbuzi huko, sababu Mungu alikuwa ameibarikia nani? Abraham. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata wewe wakati unatii Bwana, wakati unakuja kwa fellowship, wakati unaenda kanisani, sasa Mungu atakuwa anakufanyia hesabu yeye mwenyewe, sababu ameona wewe umeshindwa na hesabu. Wewe kaa tu kanisani, alafu afternoon unaenda fellowship, naye Mungu anakufanyia hesabu. Asifiwe Bwana. Mungu atakuwa anasema hii kitu ni yako, na pale inatolewa mwenyewe anahesabu hizo vitu, anaona ziko, lakini Mungu anasema nitakubarikia hii, lakini mwenye hiyo kitu anaona kila kitu hii. Asifiwe Bwana. To ũcio mwene mbũri ĩyo atarire ciothe akiona ciao, no ya Ibrahimu ĩgĩtigwo ha. Kwa hivyo hata yako inawachwa na iko hapo, na Mungu anajua ukitoka kwa ushirika utaipata. Asifiwe Bwana. Maandiko inasema hivi, wakati sasa wanatoka kwa mlima.
Sababu Mungu alimbariki na alibariki Abraham sababu ya kutii, na akapata hiyo mbuzi akaitoa dhabihu. Sasa ikafika wakati wa kutoka mlimani. Asifiwe Bwana. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩrĩa rĩkinyaga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia gũtungata.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Sasa Isaac, sasa tunataka kuona huyu Isaac ako namna gani. Tukienda juu ya mlima alikuwa ana complain. Asifiwe Bwana. Lakini maandiko inasema hivi, wakati sasa Abraham amemtolea Mungu, Mungu akashika Isaac, akamshika kwa mkono, akamfinya. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akimuhihinya. Jeremia 18.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Wakati alimfinya, akamrudishia nani?
Mhm.
Akamrudishia Abraham. Asifiwe Bwana. Ni kama vile tumekuja hapa tu, Mungu anachukua yale masaa tumekaa hapo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Anaishika kwa mkono, anaona brother, umekaa hapa masaa mawili, anashika hiyo masaa mawili.
Amen.
Mungu anaifinya finya.
Mm.
Jeremia 18, yeye ndiye mfinyanzi. Asifiwe Bwana. Alafu anakurushia nini? Hiyo masaa.
Amen.
Anakuambia chukua masaa ya sasa. Utaona hiyo masaa mawili umekaa kwa ushirika, yale mambo utaona ukiwa na huko nje. Asifiwe Bwana. Ndio sasa utahakikisha hakuna kitu umepoteza. Asifiwe Bwana. Na ndio sasa unaona, tuseme kama yule wale wako na huko nje, si wanatafuta neema tireta hapo wale. Asifiwe Bwana. Lakini wewe uko sawa, wewe ndũroirĩrwo nĩ mbura. Asifiwe Bwana. Wewe wĩ handũ ũrera Mwathani we ona ũrera Mwathani mbura ĩyo nĩ thi na mbere. Lakini kuna mtu pengine ako na hapo anasema wacha sasa ikikata shika tu kidogo nitakimbi. Koguo rĩu mũndũ ũcio mũtirĩ na ihoya rĩmwe nake. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni mzuri sana kuwa katika presence ya Mungu, sababu hakuna kitu inapotea. Asifiwe Bwana. Sasa tunaona hivi wakati wanatoka kama mazao ya kutii maciaro ma gwathĩka. Isaka ũyũ ũkũnegenaga rĩ, huyu Isaka ambaye alikuwa anapiga kelele anauliza Bwana Abraham maswali mingi, wakiteremka, he is a silent Isaac. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Koguo oro nawe mathaa maya wahũthĩra gũkorwo wĩ haha, ũgĩcoka kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũgũkorwo na maũndũ mega, ona maũndũ maku matigũ complain, ona Isaac waku ndegũ complain. Asifiwe Bwana. Tunaona Isaac akicomplain wakienda juu ya mlima, lakini akiteremka amenyama. Kwa hivyo hata sisi tunafaa kupatia vitu zetu Mungu, naye Mungu anafinya finya. Jeremia 18 anakurudishia kitu ambayo hutakuwa una complain. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo alirudishiwa Isaac ambaye hakuwa na complain. Wakiteremka amenyamaza. Hata babake anashindwa, ona ndaranjũria ciũria, ona ndaranjĩra nĩ anogire, ona ndaranjũria ũhoro wa Sara kũrĩa mũciĩ. Asifiwe Bwana. Sababu hawakuwa wameambia Sara tunaye. Koguo nake Sara kũrĩa mũciĩ no aroria kama mathire kĩ mathire kũ na mathire othe nginya Eliezeri na gũtirĩ ũnjĩrĩte ona ũ. Asifiwe Bwana. Tunaona hivi Isaac wa pili hacomplain. Kwa hivyo hata sisi tumekuja hapa na Isaac ambayo alikuwa ana complain. Asifiwe Bwana. Tũgũkĩte na Isaac ũranege, lakini tukitoka hapa tũkuma na Isaac ũtaranege ũtaroria ciũria. Asifiwe Bwana. Kusema tutatoka na baraka, tutatoka na mapenzi ya Mungu, tutatoka na tumejaziwa, tutatoka tumebarikiwa, tutatoka tumetimiziwa, na tutatoka tukiwa tumebarikiwa na neno. Asifiwe Bwana. Koguo rĩu twaima gũkũ na Isaac ũtaranegena. Asifiwe Bwana. Na ndio unaona kile kitu ambacho uko nacho chochote, hata ile mali uko nayo, ukitolea Mungu utakuwa Mungu anaifinya, sababu Mungu hakuna kitu chako anahitaji. Asifiwe Bwana. Maandika katika kitabu cha Yohana 1 hapo Yesu anasema hivi, ile utukufu ambao tulikuwa nayo kabla ya dunia kuu. Kwa hivyo Mungu hakuna kitu yetu anahitaji, sisi ndio tunamhitaji. Maandiko katika Yohana 1 inasema ile utukufu Mungu alikuwa nayo kabla ya kuumba dunia, ate riri ũrĩa twarĩ naguo twĩ nawe ũcio nĩ Kristo thĩ tano. Kwa hivyo ni kusema hata mbele ya dunia kuumbwa bado wako na utukufu. Kwa hivyo hakuna utukufu tunamuongezea. Asifiwe Bwana. Sisi ndio tunahitaji utukufu kutoka kwake. Asifiwe Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara riri kuma kwĩ Ngai. Koguo kama tũgĩikare twĩnyitithanĩtie nake, tukae tukitii, tukae kwa tukifanya mapenzi ya Bwana, ndio tupate kubariki.
Sababu tukikataa Bwana ni hasara kwetu. Asifiwe Bwana. Tukikataa kutolea Bwana ni hasara kwetu. Lakini wakati tunatolea Bwana, tunafanya kama vile Abraham alitoa Isaac akamtolea Bwana. Naye Mungu anachukua dhabihu yetu. Akishaichukua, akishika, anafinya finya. Yeremia 18. Akifinya finya hivi anakurudishia.
Amen.
Kile kitu amekurudishia sio kile ulikuwa umempea. Asifiwe Bwana.
Amen.
Anakurudishia kitu mzuri, kitu ambayo haita complain, kitu ambayo haiulizi maswali, kitu ambayo itadumu. Asifiwe Bwana. Na ndio hiyo kitu maandiko inasema katika Psalms 118 verse 16. Inasema ati ndigũkua ngũtũũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova.
Amen.
Inasema vitu zangu nikikaa kwa Bwana hazitakufa bali zitaishi, ama mimi sitakufa nitaishi, niwe nikitangaza wema wa Bwana.
Amen.
Koguo rĩrĩa twaikara he Mwathani maũndũ maitũ matigũkua, nĩ gũtũũra megũtũũra, nĩgetha tũgocage Jehova. Tukikaa kwa Bwana mambo yetu haikufi.
Amen.
Mungu anaichukua, anaibadilisha, anaturudishia. Sasa hiyo kitu inakuwa kitu ingine. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo wacheni masaa yetu tuwe tukipea Mungu.
Yes.
Tunafika kanisani mapema, ndio naye Mungu akifinya yale masaa, ile time unampea mingi, ndio atafinya mingi, atakurudishia na wewe utakuwa kubarikiwa. Asifiwe Bwana.
Amen. Amen.
Mali yetu tupatie Bwana. Bwana anaichukua, anaifinya, anakurudishia. Kama vile tu Isaac alichukuliwa akafinywa, akarudishiwa. Sasa tunaona Isaac ambao haulizi maswali. Isaac ha complain, Isaac yeye ametulia tu. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ile kitu yangu ambao hainitoshelezi mzuri, ama ile kitu yangu ina complain, ni ile nimekataa kupatia nani? Bwana. Lakini nikishapatia Bwana, ananirudishia, hiyo kitu haitakuwa ina complain.
Amen.
Asifiwe Bwana. Koguo reke tuikare tukaruta mathaa maitũ kwĩ Ngai, tukaruta maũndũ maitũ mega kĩgongona-inĩ, tukaruta kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩgathiĩ na mbere, tũtuĩke wa kũruta ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha nake Ngai anyita indo icio agacihihinya, agacikũmba kũmba ta Isaac, agatũcokeria ciĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtaratũnegenia, kĩndũ kĩiganĩire na kana kĩndũ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Sababu hiyo kitu ndio wewe ukiwa nayo haijakutosha ama haitoshelezi, lakini wakati unatupia Mungu ama unapatia Mungu, Mungu anaibadilisha na inakuwa kitu mzuri. Asifiwe Bwana. Kwa hiyo Mwathani amũrathime, tũgĩtĩkĩra maũndũ marĩa mahana Isaac mũtũrĩre-inĩ witũ.
Amen.
Yale mambo yanakaa Isaac, tuitolee Mungu, Mungu aibadilishe aturudishie ikiwa kitu mzuri zaidi.
Amen.
Kwa hivyo anasema mbarikiwe, wacheni tuombe tumalizie hapo.
Shama. Oh, thank you.
Thank you Mwathani, tũracokeria ngatho. Nĩ tũrakwambararia Ngai na tũgakwĩra nĩ wega.
Thank you, Jehovah. Name of Jesus.
Gĩikaro gĩkĩ tuoka twanyitwo ũgeni Ngai. Tũrahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ithuĩ twĩ ndungata ciaku Mwathani, ugĩte gũtirĩ itharaita rĩharĩrĩirio rĩa gũũkĩrĩra ndungata ciaku rĩkagĩrĩra wĩra-inĩ warĩo. Isaia 54:17.
Yes.
Mwathani tũraũcokeria ngatho. Ugĩte gũtirĩ itharaita rĩkahotana wĩra-inĩ warĩo. Isaia 58:14.